Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa na moja kwa moja na kupeleka katikati mwa jiji la Nairobi ambako hali si shwari, na tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui. Labda kwa dakika mbili tu, labda utuarifu kunaendelea nini, tutarudi kwako baadaye zaidi utueleze. Jeff Kirui.
Naam, Manzu, hali si shwari kufikia sasa katikati mwa jiji la Nairobi. Hapa tupo katika mzunguko nje ya makao makuu ya mahakama ya juu na waandamanaji. Kumbuka awali kulikuwa na vikundi viwili. Kikundi cha kwanza kilikuwa kimekita kambi katika barabara ya Kenyatta Avenue, ila kuna kikundi kingine ambacho kimejitokeza upande ule chini wa Nairobi wa jiji. Upande wa downtown wameweza kuelekea pahala pa bunge na wamekuwa wakitaka kuelekea bunge, lakini maafisa wa polisi wamekita kambi katika mzunguko huu nje ya makao makuu ya mahakama ya juu, na wengi wamezua rabsha. Kama unavyoona, wamewasha moto, wamebomoa vizuizi vilivyo nje ya eneo la kuabiri magari ya Kencom, na wamekusanyika kutoka eneo la Kencom hadi ule upande wa chini wa Moi Avenue. Na hali ilivyo sasa ni maafisa wa polisi tu wanafanya kila hali kuhakikisha kwamba hawajaweza ama hawataweza kufika kuelekea upande wa juu wa jiji. Wengi wa wale ambao wanaandamana hivi sasa ni wale ambao wanaendeleza uporaji. Wengi wameporwa, kuna watu ambao wameibiwa simu, magari ambayo yameegeshwa kwenye barabara hii, mengi magari haya yamebomolewa, wamebomoa vioo, na hali ndivyo ilivyo kwa sasa Manzu. Lakini awali hapo mchana tangia mwendo wa saa 3 hatukushuhudia ghasia zozote, ila kufikia mwendo wa saa 12 jioni ndio sasa kundi hili liliweza kufika katikati mwa jiji. Awali walikuwa wanazuiliwa upande wa Moi Avenue, walikuwa wanataka kupitia njia ya Harambee Avenue kuelekea bungeni, lakini walizuiliwa. Wengi wao wanasema kwamba ni sharti wafike bungeni na waweke vizuizi katika majengo ya bunge, lakini kufikia sasa wamezuiliwa. Hali ilivyo kwamba ni hewa katikati mwa jiji, hewa imesheheni vitoza machozi, lakini tutakuwa hapa kukujuza yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea katikati mwa jiji. Manzu.
Asante sana Jeff Kirui, bila shaka naona mshike mshike bado inaendelea hapo, na kwa watazamaji wetu tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini katika sehemu yetu ya pili tutaangazia zaidi na Jeff Kirui kinachoendelea katikati mwa jiji la Nairobi. Usiende mbali.
Je,